بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darsa la tauhid. Tulianza al-faslu thani. Al-faslu thani fi bayani shirki ta'rifuhu wa anwa'uhu. Tulikuwa tunazungumzia maudhui ya shirki, ambapo tulisoma taarifu yake, shirki ni nini, lakini katika mlango huu tutajua vile vile anwa'u shirki, aina za shirki. Katika darsa ya jana tuliishia tu kutaja taarifu ya shirki. Kwa hiyo tutajikumbusha ili tuweze kuyaunganisha maneno. Taarifu shirki: ashirku huwa ja'alu shariki lillahi ta'ala fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Tulisoma kwamba shirki ni kumjalia Allah subhanahu wa ta'ala anamshirika fi rububiyatihi, katika sifa yake ya rububia. Na tukasema rububia ni nini? Ni ulezi. Katika sifa yake ya kuwa ni Bwana mlezi, msimamizi, mwenye kuendesha mambo ya waja wake. Kwa hiyo mtu kama atajalia kwamba Allah anamshirika katika sifa hizo, na ieleweke kwamba kule kujalia sio maneno, unaweza ukawa haukusema. Takupeni mfano mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa za watu wenye kukadhibisha uwepo wa kiyama. Allah hakusudii maneno kwamba mtu aseme hamna kiyama. Unaweza ukawa husemi, lakini matendo yako yanasema kwamba wewe hauamini uwepo wa kiyama. Nikupe mfano. Katika surati Al-Maun Allah Jalla wa Ala anasema, araaita alladhi yukadhibu bid-din, je, unamfahamu yule mwenye kukadhibisha kiyama? Umemuona yule anayekadhibisha kiyama? Wewe unaweza ukachukulia kwamba mpaka umsikie mtu anasema hamna kiyama. Angalia sifa alizozitaja Allah, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Kwa hiyo mwenye sifa za kuwasukuma na kuwapuuza na kutokuwajali mayatima, tafsiri yake uhalisia ni kwamba haamini kama kipo kiyama. Wala yahudhu ala ta'amil miskin. Kwa hiyo sio lazima mtu aseme kwa maneno. Wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Na vile vile mtu akajalia Allah anamshirika katika sifa ya kustahiki kuabudiwa, au Allah anamshirika katika majina na sifa zake. Tukawa tumeishia kutaja mifano ya kumshirikisha Allah katika sifa ya rububia. Leo tuanze tutazame maeneo haya mawili, ashirku billah fi asma'ihi wa sifatihi, kumshirikisha Allah katika majina na sifa zake, kujalia Allah anamshirika katika majina na sifa zake tukufu. Tunaamini Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina na anazo sifa. Katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala amejitambulisha hivyo pale aliposema walillahi alasmaul husna, na Allah anayo majina mazuri mazuri, fad'uuhu biha, Muombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo Mola wetu Allah Jalla wa Ala amejitambulisha kwamba anayo majina na anazo sifa. Swali la msingi sasa, je, anaweza mtu kumshirikisha Allah kupitia majina na sifa zake? Kuna shirki katika asma'u wasifati, shirki katika majina na sifa za Allah. Tuchukue baadhi ya mifano, vipi inakuwa shirki fil asma'i wasifati. Mfano wa kwanza, wametaja wanawazuoni wanasema ishtiqaqu asma'u lil aliha albatila min asma'illah. Moja katika shirki katika majina ya Allah ni ile shirki iliyokuwepo, sijui zama hizi, lakini ilikuwepo mwanzo. Washirikina wa mwanzo walichukua katika majina ya Allah wakatengeneza majina ya waungu wao. Walitengeneza majina ya waungu wao kutokana na majina ya Allah. Mfano, katika majina ya masanamu yao waliokuwa wakiabudu kulikuwa na sanamu linaitwa Allata. Allat ni jina la miungu yao ya kisanamu, lakini jina hili ishtuqa min ismillah al-ilah. Kwa hiyo Allata min al-ilah. Umeeleweka hiyo? Alafu walikuwa na sanamu linaitwa Al-Uzza. Na ndani ya Qur'ani Allah anawaambia araaitumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra alakumudh dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo Allah anathibitisha katika Qur'ani uwepo wa masanamu hayo yaliyoitwa kwa majina hayo, lakini anazungumza katika namna ya kuwakemea. Anasema hawa si waungu, si chochote, haya ni majina ambayo mmeyatengeneza nyinyi na wazazi wenu. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah hajateremsha dalili kwamba hawa nao ni waungu na wanastahili kuitwa hivyo. Kwa hiyo moja ya shirki katika majina na sifa za Allah, ishtiqaqu asma'il aliha min asma'illahi alhusna, ni kutengeneza majina ya waungu wao kutoka katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hiyo mifano ya miungu iliyotajwa Allata wal Uzza wa Manata. Allata min al-ilah, al-Uzza min al-aziz, Manat inatokana jina al-Mannanu. Mfano wa pili, shirki katika majina na sifa za Allah. Huu mfano wa kwanza ulikuwa ni shirki katika majina. Mfano wa pili ni shirki katika sifa. I'tiqadu ba'd ar-rafidha wa ba'd as-sufiyya anna ba'd al-ahya'i aw al-amwati yasma'una du'aahum fi ayyi makanin wa fi ayyi waqt. Ar-Rafidha Shia wanaitakidi kwamba viumbe imma walio hai au waliokufa, na pia sufia masufi wanaitakidi itikadi hiyo hiyo kwamba wako wanadamu na wako viumbe ambao wanasikia maombi yao wawe hai au wamekufa. Kwa upande wa Rafidha, wale maimamu wao wanawaitakidi kwanza kwamba wanajua ghaibu. Sawa? Wanajua ghaibu. Lakini sio hivyo tu, kuna akida nyingi sana batil wamezifungamanisha na maimamu wao hao. Wao wanajua ghaibu, wanajua watakufa lini, bali hata kufa wanakufa kwa utashi wao, kwamba sasa anataka afe. Huo ni upande wa Rafidha. Upande wa Sufia, kwa wale viongozi wao Auliya as-salihina bid'aihim, wale wanaoitakidiwa ni watu wema, wale viongozi wao wakubwa wa hizi tariqa wanaitakidiwa wanajua ghaibu, wanaitakidiwa wana uwezo wa kumnufaisha na kumdhuru mtu, bali wanaheshimiwa na kuogopwa kuliko Allah Jalla waala au mithili ya Allah. Na ndio pale Allah Jalla waala aliposema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Haya mambo yapo. Inawezekana pengine msiyaelewe vizuri kwa sababu sisi kwetu huku hatuna zile turuku sufia zile hasa wale wenyewe kindakindaki hatuna hao. Lakini hizi ndio aqaidi zao. Kwa wale viongozi wao wanawaitakidi ni ashabul karamat, auliyaul lillah, ni mawali wa Allah, wana karama. Bali katika aqaidi zao kwamba mtu anakwenda anafika pahala anakuwa na uwezo wa kujua mambo yatakayotokea. Lakini sio hivyo tu, anakwenda anafika pahala anakuwa kwamba yeye tasqutu anhu takalif, hakalifishwi tena na sheria, bali mambo yanabadilika. Yeye hana haramu wala halali kwake, yeye amefika level ya yaqin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ukifika hapo basi wewe umefika kilele cha juu. Sasa huyu anaogopwa na kuitakidiwa, wale muridi wao wale, anaweza akaapa kwa jina la Allah kadhiban, lakini hawezi kuapa kwa jina la shekhe wake akasema uongo. Wanafika katika level hiyo. Haya ni mambo yapo kwa watu ambao wana akida kama hizi na wanaitakidi ni Waislamu. Kwa hiyo kule kuitakidi kwamba baadhul ahyai wal amwati yasma'una du'aahum, ndio unawakuta watu wanaweza kwenda kwenye kaburi la shekhe fulani, wanakwenda kuomba pale wakiitakidi shekhe anawasikia na anaitikia maombi yao. Haya mambo yanafanyika kama amekufa. Kama hajafa, wanaitakidi kabisa kwamba shekhe anaweza kuwa kwake na akawa anajua wewe unafanya nini. Kwa hiyo wanachukua tahadhari kuliko hata tahadhari wanayoichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza mtu kufanya maasiya asimuonee haya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akihofishwa na shekhe wake anachukua tahadhari. Hii ni shirki miongoni mwa shirki ambazo zipo katika mujtama. Kwa hiyo hapa hii ni shirki katika sifa. Sifa gani? Sifa ya kujua ghaibu. Kwa hiyo turudi katika point kwamba ushirikina au shirki tunapoizungumza ni kitendo cha kumjalia Allah na mshirika fi rububiyatihi, katika sifa yake ya rububia ambayo tumekwisha ielewa, wa ilahiyatihi, na kujalia Allah na mshirika katika sifa ya uluhia, wa asmaihi wa sifatihi, na kumjalia Allah anamshirika katika majina na sifa zake, na mifano tumeiona. Kisha akasema wal ghalibu, na mara nyingi zaidi wuqu'ul ishraki fil uluhiyya, shirki inapatikana katika uluhiyya. Mara nyingi sana watu wanamshirikisha Allah katika uluhiyya, sio katika rububia. Katika rububia iko na mifano tuliiona, lakini zaidi zaidi shirki inapatikana katika nini? Uluhiyya. Akatoa baadhi ya mifano, asema bi an yad'u ma'a Allahi ghayrahu, kama vile kumuomba pamoja na Allah mwingine. Yani kama hivi watu kwenda kuomba katika makaburi, anamuomba Allah lakini vile vile anaamini katika makaburi kwa wafu kwamba anaweza akaomba na akajibiwa. Hii ni shirki katika uluhia. Al-uluhia maana yake ni shirki katika ibada, kwa sababu dua ni ibada. Kwa hiyo tuuelewe kwamba ashirku fil uluhia maana yake ni kuchukua aina ya ibada ukaifanya Ukaielekeza kwa asiyekuwa Allah, hali ya kuwa Allah ndio mwenye kustahiki kukusudiwa kwa ibada zote. Kwa hiyo unapochukua aina moja katika aina za ibada ukaielekeza kwa asiyekuwa Allah, wewe umeshirikisha katika uluhiyya. Ndio hapa aliposema au yasrifa lahu shay'an, au akamfanyia chochote au akachukua chochote min anwa'il ibada, katika aina za ibada kwa asiyekuwa Allah. Kataja mifano hapa: kadhabhi, kama kuchinja, wanadhri, na kuweka nadhiri, wal khawf, na kuwa na hofu, warraja, na kuwa na matarajio, wal mahabbati, na mapenzi. Haya mambo matano yaliyopigiwa mfano, hii ni mifano ya ibada ambayo yakthuru wuqu'u shirki fiha, ushirikina unaingia sana katika aina hizi za ibada. Watu wanamshirikisha sana katika aina hizi tano za ibada, bali ni wachache katika Waislamu ambao wanatambua kwamba hizi ni ibada. Na ndiyo maana lau kama tutaulizana kwamba tutaje mifano ya ibada, wengi watataja nguzo tano za Uislamu. Taja mfano ya ibada kama swala, kama swaumu, kama zaka, kama hija. Ikisha nguzo tano, alafu kama vile hizo ndio ibada zimeisha. Na haya ndiyo mafuhumu ya Waislamu kwamba ibada ni kusali, kufunga, kuhiji, kutoa zaka basi. Kumbe hizi ndio a'dhamul ibada, na ndio watu wanamshirikisha sana Allah Jalla wa Ala kupitia aina hizi za ibada. Kwa hiyo nakazia sana taarifu hii ieleweke. Hii mistari yote miwili ni taarifu, ni maelezo kuhusu shirki. Shirki ni kitendo cha kumjalia Allah na mshirika katika rububia na uluhia na majina yake na sifa zake. Mara nyingi sana shirki inapatikana katika uluhia. Vipi? Kwa kumjalia Allah, yani kwa kumuomba Allah pamoja naye ukamuomba mwingine, au ukachukua aina yoyote ya ibada ukaielekeza kwa asiyekuwa Allah. Miongoni mwa ibada kama kuchinja na kuweka nadhiri na kuwa na hofu na kuwa na matumaini na kuwa na mapenzi. Leo tutajikita katika aina hizi tano, tupate mifano katika hizi aina tano. Ni namna gani anaweza mtu kumshirikisha Allah kupitia ibada ya kuchinja? Mfano wa kwanza, mtu ana jini wake amemwamrisha amchinjie, akachinja mtu kwa ajili ya jini. Jambo hili ni shirki, lakini watu wanachinja, hawachinji? Wanachinja. Na kwa bahati mbaya unaweza ukasikia mtu anasema mimi jini wangu ni mzuri, ni waheri tu, au kaenda kwa mganga akaambiwa we jini wako ni mzuri, anakuamrisha tu mambo mazuri, hana tatizo, anaishi na wewe, anakuamrisha mazuri, kwamba unajua huyu jini wake bana anamwamrisha kusali, anamwamrisha kujistiri, yeye ni jini mzuri. Hakuna jini mzuri wa hivyo. Hilo kwanza pia mjue, jini mzuri haishi kwenye mwili wa mtu. Anatambua kwamba ameumbwa kwa ajili ya ibada na Allah amewakadiria mahala pao pa kuishi, sio katika viwiliwili vya watu. Yoyote anaingia katika mwili wa mtu, huyo ni muovu tu, imma yeye kwa asili yake au kasalitishwa na viumbe waovu akatumiwa. Hilo, huo ni mfano wa kwanza, kuchinja kwa ajili ya kutoa sadaka kwa majini au kujikurubisha kwa majini. Kwa hiyo hiyo ni shirki katika ibada ya kuchinja. Mfano mwingine wa shirki jamaa, watu wanapojenga, Allah amekuruzuku neema ya nyumba. Mtu anapotaka kujenga anaambiwa lazima aizindike kwanza nyumba yake. Kwa hiyo wengine hufanya pale unapochimbwa msingi kwanza, nachinjwa mnyama, inamwagwa damu. Wengine huzika vichwa vya mbuzi humo au kondoo au ng'ombe.
Sasa halafu msingi ndio unajengwa. Matambiko. Huu ni ushirikina. Lakini cha kusikitisha yapo katika maisha ya Waislamu. Unaweza kuwa mtu anaswali masha Allah, ukimuona dhahiri yake alhamdulillah, lakini wanafanya hivi. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Huu ni mfano halisi. Napenda tuende na mifano halisi ili tujue kwamba ushirikina upo katika maisha yetu. Tumeona mfano kuchinja kwa sababu ya jini. Tumeona mfano mwingine katika mifano ya shirki katika ibada ya kuchinja, kuchinja kwa ajili ya nyumba. Ndio hivyo mtu anajenga. Lakini chukua mfano mwingine. Kuna kuchinja kwa ajili ya ugonjwa. Vipi kuchinja kwa ajili ya ugonjwa? Ugonjwa wako huu lazima ifanyike sadaka ya kichinjwa. Huu ugonjwa tufanye sadaka ya kichinjwa, halafu ndio matibabu yatapatikana. Mambo haya ni katika milango ya shirki. Lakini vile vile kuna watu, manake hii ni mifano halisia ipo katika maisha yetu. Kuna watu akinunua kipandwa kwenye nyumba, tumezungumzia habari ya kujenga, lakini pia watu wengine amemaliza kujenga, akitaka kuingia katika nyumba yake kaambiwa lazima afanye kichinjwa. Kujifichia wapi? Ni sadaka tu, mimi nafanya sadaka na waita watu waje kula na nini. Kwani ndio utaratibu? Uislamu haujaacha kitu, kila kitu tumeelekezwa. Kwani wewe kama unataka kufanya dua, japo hakuna dua maalum ya kuingia katika nyumba, kuhamia katika nyumba, lakini wewe nafsi imekutuma tu lazima ufanye dua, si ukanunue nyama buchani, kanunue nyama buchani, upike wali, watu waje kula, kama umeona ni lazima. Sawa? Kuchinja ni ibada, na ibada yoyote lazima ifanyike kwa mambo makuu mawili: ayakuna khalisan sawaban, khalisan ay lillah, sawaban muwafiqan lihadyi nabii sallallahu alaihi wasallam. Iwe ni kwa ajili ya Allah unafanya, moja. Mbili, utekelezaji wako wa hii ibada uwe na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatuoni katika maelekezo ya Mtume kwamba tufanye hivyo. Labda wewe uwe na sheria yako mpya ambayo dalili yake itakuwa kwani kuna ubaya gani? Ndio itakuwa dalili yake. Hautopata dalili katika Qur'ani wala katika Sunna. Utatengeneza hoja, kwani hata kupika chakula imekuwa haramu? Mimi natengeneza tu chakula kwa ajili ya kuwakirimu watu hivyo. Mfano mwingine wa shirki katika ibada ya kuchinja, kufungua biashara. Yapo katika maisha ya Waislamu. Tunataka kufungua biashara yake, wanafanya vichinjwa maalum kwa maelekezo wanayopewa, ufanye uchinje. Kichinjwa hiki, na bahati mbaya sasa ni kwamba kikusudiwa hapa, hii nyama kweli watapewa watu watakula, lakini kikusudiwa ni kumwaga damu. Na kumwaga damu inatakiwa imwagwe kwa ajili ya Allah, kuwe na maelekezo. Kama hakuna, unaingia katika mlango wa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni mifano hai iliyopo katika maisha ya Uislamu ya shirki katika ibada ya kuchinja. Mlango huu wa kuchinja ukiutazama, vichinjwa vingi vinachinjwa ambavyo ni vya haramu, hata nyama zake kuliwa ni haramu. Wama uhilla bihi lighairi llah, katika vichinjwa vilivyoharamishwa ni kichinjwa chochote ambacho kimechinjwa si kwa ajili ya Allah. Hivi vichinjwa ni haramu mtu kula. Uchinjaji katika Uislamu, adhabhu imma an yakuna nusukan yudhbahu ta'dhiman lillah. Kichinjwa katika Uislamu imma itakuwa ni ibada, ni mnyama amechinjwa ta'dhiman lillah, kwa ajili ya kumtukuza Allah.
Kama mfano vichinjwa vya udhiya katika Eidul Adha, kama vichinjwa mathalan vya aqiqa, ni vichinjwa ambavyo vina asli katika sheria, ta'dhiman lillah. Wa imma an yakuna bigharadi ikrami dhaif, au anaweza mtu kuchinja kichinjwa kwa ajili ya kumkirimu mgeni. Hiki hakina shaka kimethibiti. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, unayo nas katika sheria. Au aklu lahmi, au mtu amechinja kuku wake nyumbani, siku hiyo ameamua wabadilishe mboga, jaiz. Ni vichinjwa tumepewa tuvitumie, ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kichinjwa jaiz. Na pia sharti tu an yudhkara smullahi alaiha, wakati vinachinjwa vichinjwa hivi litajwe jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah anasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, wala msile katika vile vichinjwa ambavyo vimechinjwa halikutajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuchinjwa kwake. Ama vichinjwa ambavyo vinachinjwa si kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, wanazuoni wanasema huwa makusudio sio ile mnyama, makusudio ni ile hishma anayopewa yule aliyechinjiwa. Mfano jini akiamrisha nichinjieni, kile kichinjwa kinachinjwa ta'dhima liljin, kwa ajili ya kumtukuza jini aliyeamrisha, na lengo kuu inakuwa ni ile damu iliyomwagwa. Hata kama baadaye nyama ile watapewa watu watakula, kwanza kisheria ile ni kibudu, hafai kuliwa yule mnyama. Lakini vile vile watu kuchinja kama vile kuchinja kwenye makaburi, kuna watu wana taratibu kama hizo. Munasaba ambao uko mbele na masala yamekuwa yanakuja sana, kuna a'yadul mushrikina, sikukuu za washirikina. Ni sikukuu ambazo zinathibitisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anamshirika. Kwa mujibu wa akida ya Uislamu, ile ni kufuru. Vyakula na vichinjwa vya namna ile haturuhusiwi kula. Linabakia je, kuwachinjia? Tunasema pia usiwachinjie, ni haramu. Huu ndio ukweli. Sasa inabakia tu, sasa unajua ni jirani yangu itakuwaje? Majibu ukiuliza hivyo tutasema wewe chagua tu kumridhisha Allah na kumridhisha jirani yako, kipi bora fanya. Haya ndio majibu kwa ufupi. Wewe yapime tu kumridhisha Allah hata kama kiumbe atachukia, au kumfurahisha kiumbe, chagua mwenyewe. Katika jumla ya tafsiri zilizokuja katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama, walladhina la yashhaduna zur ay la yahdhuruna a'yad almushrikin, wale ambao hawashuhudii zur. Zur manake ni uongo. Katika siku hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anazushiwa kwamba anaye mtoto. Ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa kabisa katika Uislamu. Takadu samawatu yatafattarna minhu, mbingu zinakaribia kupasuka kutokana na hayo madai. Watanshaqu al-ardu, na ardhi inakaribia kupasuka. Watakhirru aljibalu hadda, na majabali yanakaribia kuporomoka, kuvunjika vunjika. Kwa lipi? Anda'u lirrahmani walada, kitendo cha kudai kwamba Allah ana mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, wala haitakikani, haiwi kwa Allah kujifanyia mtoto, kwa sababu kuhitajia mtoto ni udhaifu, na Allah ni mkamilifu, na Allah sifa zake zote ni kamilifu, hana sifa ya upungufu hata moja. Mwanadamu anahitajia mtoto kwa sababu ni dhaifu, lakini Allah ghaniyun anil walad. Kumchinjia asiyekuwa Muislam si kosa, inaruhusiwa.
Lakini siku gani? Si tunazungumzia vichinjwa maalum kwa ajili ya ibada. Kama ambavyo wewe unachinja kuku wako nyumbani kwa ajili ya kitoweo, na asiyekuwa Muislamu anachinja kwa ajili ya kitoweo, unaweza ukamchinjia. Lakini kuna vichinjwa maalum kama vile ambavyo sisi tuna udhiya, na wao wana vichinjwa vyao maalum ambavyo ni vya siku zao. Hivi hauwezi, hauruhusiwi kisheria kuchinja. Moja. Lakini mbili, mimi huwa ninasema, nimeshawahi kusema hata hapa kwamba ukitaka kujitoa katika ile haraj, tabu, dhiki na kueleza maneno mengi na kujitetea, jipambanue kwa watu unaoishi nao, wajue kabisa huyu ni Muislamu, utaishi tu vizuri. Nini maana ya kujipambanua? Mweke wazi tu mtu kwamba mimi ni Muislamu na akida ninayoiamini, ili siwezi kufanya kwa mujibu wa imani yangu. Lakini mengine yote tutashirikiana. Uislamu unatutaka tuishi na hata wasiokuwa na Uislamu, wasiokuwa Waislamu tuishi nao vizuri, uwe na muamala nao mzuri, ili umuonyeshe mazuri ya Uislamu. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hajakukatazeni kunako wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawajakupigeni vita wazi wazi katika dini yenu, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoeni katika majumba yenu, antabarruhum, kuwafanyia wema, watuqsitu ilaihim, na kuwa ni waadilifu kwao. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, kwa sababu Allah anawapenda waadilifu. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din, Allah anakuzuieni katika miamala hii iliyotajwa mwanzo na wale ambao wamekupigeni vita, na aya ni ndefu inaendelea mpaka mwisho. Tunarudi katika point kwamba masala ya vichinjwa ili uweze kuwa salama ni pale utakapokuwa wewe umejipambanua, lakini kama utakuwa ni neutral utakutana na matatizo mengi. Ndio inakuwa sasa wameshakileta, mimi nitakifanyaje? Nitakimwaga, unajua itakuwa israfu, wape watoto, sifanya nini? Haya mambo utakutana nayo sana. Kubwa au tuseme aljamiu fil mas'ala, kauli ambayo inakusanya masala yote haya ni kwamba kichinjwa chochote ambacho kimechinjwa kwa misingi ya itikadi za kiibada, sawa sawa ibada ile kwa yule anayefanya awe anaitakidi ni sahihi. Wewe kipimo chako ni akida ya Kiislamu, kichinjwa hicho hakifai wewe kula. Kwa hiyo hii ichukue kama vile ndiyo kanuni ambayo inadhibiti mlango huu wa masala ya vichinjwa, kwamba kichinjwa ambacho wama uhilla bihi lighairi llah, mnyama yoyote ambaye amechinjwa si kwa ajili ya Allah, ikawa kuna malengo mengine yoyote tofauti na yale matatu niliyoyataja, labda kitoweo nyumbani, kumkirimu mgeni, wanyama kama hawa hatufai sisi kula. Lingine ambalo pia nalo tutanabahishane, linaingia katika tahadhari ya Mtume SAW sallam, la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Leo hii unajua dini imekuwa inachukuliwa tu kiwepesi wepesi. Leo hii kuna birthday zinaandaliwa na Waislamu, wanaitwa kwenye birthday, vinachinjwa vichinjwa kwa ajili ya birthday. Si hapo kwenye maisha yetu. Unajua huyu ni rafiki yangu, sasa atanionaje nisipokwenda? Unajua huyu tunafanya naye biashara. Unajua huyu bana tuko ofisi moja, sasa nitaelewekaje? Unajua hii imeandaliwa kiofisi, sasa siwezi kuacha kwenda. Kiapo haya. Muislamu lazima utambue aghla ma tamlikuhu aqidatak, cha thamani kuliko kila kitu katika maisha yako ni aqida yako. Aqida ni ya thamani kuliko kila kitu. Waislamu tunatakiwa tusome. Wallahi tunatakiwa tusome. Ukisoma ndo utajua mambo haya. Lakini pia uwe tayari kubadilika.
Lakini pia uwe tayari kutokuogopa kwa ajili ya Allah lawama yoyote mwenye kulaumu. Sasa mimi nitaonekanaje? Kwa ajili ya Allah kubali ulaumiwe. Nitaonekanaje? Nitaonekana Muislamu, kwani kuna nini? Mbona wenzio wanafanya? Mimi kuna wakati nimewahi kufika sehemu kulikuwa na mambo fulani fulani, sitaki kuyasema hapa. Nilipoonyesha kwamba hayafai, walinishangaa, mbona Waislamu wenzako wanafanya? Mimi sawa wanafanya, lakini sio kwa sababu wanafanya kwamba nami nitafanya. Mimi nina dalili kwamba hayafai, kwa hiyo sifanyi. Sasa ukisoma na hasa masomo ya akida, ndugu zangu, angalia leo hapa tunasoma neno moja tu. Majanga ndo haya tunayoyazungumza. Bado kuna an-nadhru wal-khawfu war-raja wal-mahabba. Ukirudi katika dalili za Qur'ani na Sunna utakuta kana kwamba sisi Uislamu uko hapa na sisi tunaishi hapa kando, lakini tunasema sisi ni Waislamu na tunataraji tufe twende peponi. Subhanallah. Kuna mambo ukiyajua unaweza ukamuomba Allah kama inawezekana akuongezee muda ili utengeneze mambo yako mapema, kwa sababu utajigundua kabisa kumbe muda wote mimi naishi niko nje kabisa. Sasa lau ningeliondoka sasa hivi najiaminisha, ndio ile qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna suna. Unadhani una akiba ya kutosha, unafika mbele ya Allah akwambia hii mizigo yote hii mimi sitambui. Tuje aina ya pili ya ibada, nadhiri. Nadhiri ni ibada. Yawezekana wengine pia hawajui kama ni ibada, lakini pia nadhiri inawezekana kwanza haijulikani nadhiri ni nini. Kwanza tuijue nadhiri ni nini, vipi inakuwa ibada na vipi inakuwa shirki katika nadhiri. Nadhiri ni mtu kujiwajibishia jambo ambalo halikuwa wajibu kwake. Hiyo ndio definition yake. Ni mtu kujiwajibishia jambo la kiibada ambalo halikuwa wajibu kwake kwa sababu ya kushukuru neema fulani. Mfano, mtu ana kiu ya kupata mtoto, amehangaika, amefanya asbabu za kisheria, bado hajapata mtoto. Alafu akamwahidi Allah, ya Allah, kama utaniruzuku nikapata mtoto. Na wengine huchagua aina ya watoto, kama utaniruzuku mtoto wa kiume. Hajui maskini, pengine huyu wa kiume ndio balaa yake, au wa kike. Wewe omba mtoto mwema, usiombe aina ya mtoto, kwa sababu Allah ndo anajua ni aina gani ya mtoto ndo atakuwa mwema kwako. Hata waja wema waliomba rabbi habli minas salihin, sio habli dhakaran au untha. La, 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 la. Usiainishe aina ya mtoto ukiomba, omba mtoto mwema. Sasa mtu anaweka nadhiri, kama nitapata mtoto basi nitafanya kadha. Hiyo kadha kuna vitu vingi, labda nitatoa sadaka, nitachinja, nitafunga siku kadhaa. Hii ndiyo nadhiri. Nadhiri hii inapokuwa katika mambo mazuri ni ibada na ni lazima utekeleze, kwa sababu umeshajiwajibishia. Kwa nini inakuwa ni ibada? Allah alipotaja sifa za waja wema alitaja kwamba katika jumla ya sifa zao wanatekeleza nadhiri zao. Yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadhiri, waja wema hutekeleza nadhiri zao walizoziweka. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, wanaogopa kiyama kwa sababu watakutana na Allah, atawahesabu juu ya kila jambo, fi kulli saghiratin wa kabira, kwa kubwa na dogo. Kwa hiyo wanapoahidi hutekeleza, wanapoweka nadhiri huzitekeleza nadhiri zao. Kwa hiyo katika Uislamu nadhiri ni ibada, na ndiyo maana ina mipaka yake. Sasa ni vipi nadhiri inaweza ikaingia katika shirki? Kwanza tumeelewa nadhiri ni nini, ndivyo sivyo?
Pili, tumeelewa nadhiri ni ibada. Sasa vipi nadhiri inaweza ikaingia katika shirki? Kwa maana hii mifano iliyotajwa, kuchinja, kuweka nadhiri, hofu, mapenzi, ni aina za ibada. Na hapa tunasoma bado kwamba shirki maana yake ni kuchukua aina moja katika aina za ibada ukaifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Miongoni mwa ibada ni nadhiri, na miongoni mwa ibada ambazo watu humshirikisha kwazo ni katika nadhiri. Tupate mifano hai katika maisha yetu. Vipi nadhiri au vipi kumshirikisha Allah katika ibada ya nadhiri? Huu mfano hai. Allah akiniruzuku mtoto, pengine ameishi muda mrefu sana hajapata mtoto, mtoto huyu nitampeleka kwenye mizimu ya wazee wetu mathalan. Huu mfano ni mfano halisi. Unaingia katika kukufuru neema. Wewe wakati unaomba, pengine umeenda kuomba kwa hao wazee au umeomba kwa Allah. Allah alipokupa mtoto ukaifanya ile neema ya mtoto ni sababu ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema Al-A'raf 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yeye Allah peke yake ndiye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Waja'ala minha zawjaha, kutokana na hii nafsi moja akajalia mwenza wake, liyaskuna ilaiha, ili apate utulivu kwa huyu mwenza wake. Hii inaeleweka. Falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Allah anataka kutukumbusha namna gani watu wanamkufuru Allah kupitia neema zake. Huyu mwanaume ambaye kampata mke, Allah akajalia utulivu wake kupitia huyu mke, na pengine wameishi kipindi ambacho labda kimepita kirefu, wanatamani mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ibada ile Allah akajalia mke amepata ujauzito. Imekwenda mpaka ule ujauzito sasa umefika wakati wa matarajio, lakini katika shauku walionayo kutokana pengine na kipindi walichokipitia, kuna wazazi au kuna waume ambao huwa hataki kucheza mbali na mke wake kwa hali anayokuwa nayo ile na hamu alionayo ya kumpata mtoto. Na wengine anaweza akamchukua mke wake akakae chini ya uangalizi wa madaktari ili kuhakikisha usalama wake na kwamba huyu mtoto anazaliwa salama. Ndivyo sivyo? Sasa na katika kipindi hicho watu huwa wanaweka ahadi nyingi sana, na pengine inawezekana mke ana matatizo matatizo na nini, mpaka mume anakuwa na hofu, mtoto atazaliwa kweli, sio atazaliwa salama. Sasa anakuwa kama sasa anataka kumkopesha Allah na kumwahidi Allah, na kwa sababu Allah anajua wewe ni muongo tu, lakini Allah hana haraka na ahadi zako za uongo, atakupa kile unachokitaka ili baadaye aje kukusuta vizuri. Allah anasema falamma athqalat da'wa Allah rabbahuma la in ataitana salihan lanakunanna minashakirin. Inapofikia amebeba ujauzito, yuko kwenye matarajio, anaanza kumuomba Allah Mola wao, ya Allah, kama utatupa mtoto tena mtoto mwema, tutakuwa katika waja wenye kushukuru. Falamma atahuma salihan, angalia kukengeuka sasa. Allah anapowapa huyo mtoto mwema waliyemuomba, ja'ala lahu shurakaa fima atahuma, wanamjalia Allah anamshirika katika hiki kilichozaliwa. Yale tuliyosema jana, Allah kamlinda mtoto miezi 9 tumboni mpaka anazaliwa. Unaona sasa umfunge kamba imlinde. Hii kamba mbona ukuipeleka kule tumboni ukamfunga ili atoke salama? Hii hirizi unayomvisha hivi sasa baada ya kuzaliwa ndio Allah ameshindwa kumtunza. Kama alimtunza huko miezi 9 tumboni, hujui anakulaje, anapumuaje, anageukaje, hujui. Ni utaratibu wa Allah. Akishazaliwa ndio sasa unajua hii kamba inamlinda na upepo mbaya, inamlinda na vijicho, inamlinda na kadha.
Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma fata'ala Allahu amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na vile wanavyomshirikisha navyo. Ashirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Hivi wanamshirikisha Allah na viumbe ambao la yakhluqu shay'an, hawana uwezo wa kuumba chochote bali wao wameumbwa. Wala yastati'una lahum nasra, wala viumbe hawa hawana uwezo wa kuwanusuru kwa lolote. Wala anfusahum yansurun, achilia kuwanusuru wao wenyewe, kuzinusuru nafsi zao na matatizo hawawezi. Angalia mwanadamu anapofika pahala akikosa akida anapokuwa dhaifu. Unajifungamanisha na kitu ambacho chenyewe hakiwezi kujisaidia, lakini unaamini kinaweza kukusaidia wewe. Panahitaji ibra na mazingatio. Ndio Allah anasema wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum. Akiwa mtu amekwisha uacha uongofu, hata ukimuita katika uongofu hawezi kufuata. Lakini hao mnaowategemea mkiwaita katika uongofu hawezi kufuateni. Sawaun alaykum ad'autumuhum am antum samitun. Sawa sawa ukienda kuomba, kwa mfano wanaomba makaburi, ukiomba au kanyamaza, yote ni sawa. Innal ladhina tad'una min dunillah ibadun amsalukum, wale mnaowaomba kinyume na Allah na wao ni watumwa tu kama nyinyi, ni waja mfano wenu, wameumbwa ni viumbe mfano wenu. Fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, basi hebu waombeni ili wakujibuni kama mnasema kweli. Hizi aya zina mazingatio makubwa sana, lakini muda sio rafiki, na leo tusimame katika masala ya nadhiri, na bado hatujayashibisha kwa maelezo, kwa sababu kuna amthila hapa nilitaka nizitaje, lakini tunapenda tubakie katika muda. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.